Hali si hali katika kaunti ya Marsabit, kwani jamii ya Borana na Gabra zinazidi kuzozana. Jamii ya Borana iliyo na watu wengi katika eneo hilo ikihisi kutengwa katika nafasi za uongozi wa kaunti hiyo na umiliki wa rasilimali. Watu 10 wameripotiwa kupoteza maisha yao huko Moyale siku moja tu baada ya lori lililokuwa likisafirisha mizigo kuchomwa na Waborana.
About the situation.
Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku amekanusha madai ya baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo wanaodai kuwa vita hivyo vimechochewa na serikali na kudokeza kwamba ameandaa mikutano kadhaa na viongozi wa maeneo hayo japo haijazaa matunda.
Mahali mpaka inapita. Kwa maoni yangu sio sababu ya watu kupigana.
Hali ni ile ile katika eneo la Turkana ambako jamii za Pokot na Turkana zinazidi kuzozania rasilimali za maeneo hayo. Kwa sasa watu watatu wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Lodwar baada ya kushambuliwa na wavamizi wanaoaminika kutoka jamii ya Pokot ambao pia walimiminia risasi gari la mkuu wa wilaya ya Turkana ya Mashariki hapo jana na kumuua mtu mmoja katika eneo la Lokori.
Leo tumedispatch timu kubwa ambayo wameenda kwa ground kuhakikisha kwamba hiyo mzozo imetatuliwa.
Kuhusu silaha zinazotumiwa na jamii hizi zinazosemekana kutoka mataifa jirani, Lenku amesema kuwa machifu na wenyeji watahusishwa kuona kuwa wanaozimiliki wamezisalimisha kwa hiari.
Now when we get to force disarmament, you'll hear a bigger cry than you are hearing now. But I can assure you we will get there because we cannot let the county of Marsabit, just like any other county in Kenya, to go to the dogs.
Wakazi wa maeneo haya wanazidi kuishi kwa hofu, na hii si mara ya kwanza kuona jamii humu nchini zikizozania hili au lile, mfano ukiwa eneo la Tana River. Victor Wetende, Citizen Nipashe.